Ikolele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi sijui unazungumzia nini, lakini ninachoweza kukusaidia ni wewe jinsi ya kupambana kuweza kutoka hapa, la sivyo utapoteza maisha. Hapa hakuna hata mlinzi mmoja mwenye huruma. Wakipewa maagizo na chifu tu, basi lazima wayatekeleze.
Sina wasiwasi na mashaka, maana Bwana yu pamoja nami na njia zake hazichunguziki. Kwa maana amenipitisha katika haya ili niweze kumwamini na niweze kujifunza pia. Tukisoma Yohana 8 aya 44 inasema, Yesu anamuelezea Ibilisi kwamba ni baba wa uongo, pia ni mwongo. Waefeso 6 aya 11 inasema, vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani. Hivyo mimi siogopi, hata wewe hupaswi kuwa na hofu.
Ndugu yangu, maneno yako yasieleweka hayawezi kukusaidia kitu hapa Izombe, haswa haswa ukiwa mgeni kama wewe. Mimi unaponiona hapa ni mwenyeji wa Izombe, lakini nipo hapa kusubiria adhabu ya kifo kwa ajili ya kafara mizimu ya Izombe.
Najua unanionea huruma, ila Baba wa mbinguni ananionea huruma zaidi, naye Roho Mtakatifu ananitia nguvu katika hili. Luka 18 aya ya kwanza inatupaswa kusali bila kukata tamaa, tumwombe Mungu daima. Zaburi ya 50 aya ya 15 inatutia moyo na inasema, wenye haki walimlilia, naye Bwana akawasikia akawaokoa katika tabu zao zote.